Karibu sana. Kwa jina naitwa Kwetu Omari. Leo niko na mgeni wangu hapa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ana mengi mazuri ya kutueleza na itakuwa ni vizuri zaidi tukawepo siku ya tukio. Naam, karibu sana bwana.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Lyson Moshi Kayanda, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, kituo cha uhusiano wa kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim.
Naam, kama tunavyofahamu hivyo, lakini tunaomba tufahamu tunaposikia neno darasa la itikadi, kwa sababu kuna watu wanalisikia lakini hawalifahamu. Kwa ufupi tu, darasa la itikadi ni nini?
Kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali ni kwamba tutakuwa na darasa la itikadi ambalo tutalifanya tarehe 27 mwezi wa kwanza katika ukumbi wa halmashauri ya manispaa Temeke, ukumbi wa Idi Nyundo, kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 8 mchana. Na dhumuni la kuanzisha semina hii ya darasa la itikadi na uongozi, hapa chuoni tuna wanafunzi wengi ambao tumewapokea mwaka wa kwanza na wengi wao hawakijui Chama cha Mapinduzi vizuri.
Kwa umuhimu huu ambao ulioueleza kiongozi, kwao ni muhimu zaidi. Na upi wito wako kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na ambao sio wanachama?
Kwanza niwaambie kwa wanachama wote ambao wameshatoa fedha zao kwa ajili ya kadi, kadi zipo. Nina kadi takriban 250 kwa ajili ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la kituo cha uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Kwa hiyo niwaambie, niwaalike muweze kufika kwa wingi siku hiyo, yaani asikose mtu, kwa sababu tunapokupa kadi, unajua kadi hizi hatutoi kama tunagawa pipi.
Sawa sawa.
Lazima tuwapatie kadi, lakini pia lazima tuwaapishe kwa sababu kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi lazima ujikane nafsi yako.
Basi tunashukuru sana, tuendelee kufuatilia Wakwetu Media, na sisi Wakwetu Media pia tunaahidi tutakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote. Kikubwa zaidi, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Wakwetu Media, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mapema zaidi. Shukran sana kiongozi.
Asante sana.